Basically to unveil the presidential campaign of His Earthquakeness, Honorable Musalia Mudavadi. And as you've been told by our Secretary General, we are going to not only unveil his presidency or his presidential campaign, but we're also going to unveil so many other things that are not limited to unveiling our political friends. We have invited all Kenyans of goodwill and Kenyans who we share ideologies with. We have not invited our competitors. It must be very clear that this National Delegates Conference is for the Amani National Congress and her friends. We have not invited any of our competitors because we are alive of the fact that we are going into a battle, and that battle requires us to prepare enough to handle our opponents. And therefore, we cannot again call our opponents in our strategy meeting. These must be very clear that tomorrow's meeting is basically a meeting of Amani National Congress and her friends. So we want to urge all Kenyans to come because we believe after we launch Musalia's presidency tomorrow, you are going to see a campaign that you've never witnessed in this country. We have lined up rallies across this nation. We are going to hit the coastal region. We are going to hit the Maasai region, the northeastern region, the epicenter of politics here in Nairobi. We are going back home in Western region to ensure that we seal a Musalia presidency. We are going to demystify the issue and the narrative of a two-horse race. That is a false narrative that cannot sell to Kenyans. Kenyans want hope. Kenyans want their economy to be revived. We have seen people championing for unity in the name of Azimio la Umoja. But we want to tell Kenyans that Kenyans are not divided. As we are standing here, we have a Kalenjin here, we have a Kikuyu here, we have a Luhya here, we have a Mijikenda here, and therefore there is no crisis of unity in this country. Kenyans are united, and our priority is to revive the economy, and that is what His Earthquakeness, Honorable Musalia Mudavadi, is going to do tomorrow. So ningependa tu kuwakaribisha nyinyi nyote mje kwa wingi. Kutakuwa na watu wengi sana. We have invited 6,000 delegates, but almost 20,000 Kenyans who are coming to be with us to witness this magnificent ceremony. We are going to have live coverage, and we are also going to stream live the events in the auditorium, na kutakuwa na watu 20,000 hapa nje wakitazama. We have almost 56 big screens ambazo we are erecting hapa nje, watu waone. Kutakuwa na burudani, kutakuwa na comedians, kutakuwa na mziki, kutakuwa na every type of entertainment. Vijana wote tunawaalika, tafadhali mjitokeze kwa wingi. Free entry into the Bomas of Kenya, where a mother of all national delegates conference, one which has never been witnessed, is going to unveil tomorrow.
As the Secretary General of the Amani National Congress, to invite all our delegates and Kenyans of goodwill for tomorrow's National Delegates Congress. And we are very, very proud as a party because our National Delegates Congress is a very unique one, unique in various ways. That one, we are the only political party that is going to be conducting our National Delegate Congress at the same time launching our manifesto, such that we are a party that is well organized, that is prepared, and that is ready to take over government come August 9, 2022. So, members of the media, members of the public, we are here to invite you tomorrow because we are expecting more than 6,000 delegates. And I'm also very, very pleased to inform Kenyans that our party is fully compliant because we are a party that believes in the rule of law. So in that regard, we've made sure that all the requirements by the Office of the Registrar of Political Parties have been met fully. So come tomorrow, we are expecting that we will be talking to Kenyans. We will be persuading Kenyans that there is a better option. There is a better option for the leadership of this nation in the leadership of His Excellency Musalia Mudavadi, who believes in young people, who believes in women, who believes in equality and equity when it comes To distribution of national resources and natural resources, because our nation is very, very, very endowed. So going forward, we would want to invite all Kenyans of goodwill who believe in His Excellency Musalia Mudavadi, who believe in another Mwai Kibaki, who believe in a leader that will bring this country together rather than divide it. We have been observing, we've been making sure that we put our resources together, human resources, financial resources, everything, and networks, so that after tomorrow, the kind of campaign that is going to be conducted, it is going to be the mother of all campaigns. And I cannot be ashamed to say that tomorrow we are expecting also to have a mother of all National Delegates Congress. We are going to be launching our manifesto, which is anchored in 5 pillars: uchumi bora, ugatuzi bora, uhusiano bora, uongozi bora, na pesa mfukoni kwa kila mwananchi. So ladies and gentlemen, I would want to also let you know that His Excellency Musalia Mudavadi and the party has come to a decision that let nobody choose our friends or choose friends for us. And if you have a problem with anybody, don't assume that you have a problem with them. And Senator Malala is here, he has said it over and over. Marafiki zako sio lazima wakuwe marafiki zetu, na maadui zako sio lazima wakuwe maadui zetu. Kwa hivyo tomorrow tunatarajia kutakuwa na earthquake hapa. Kutakuwa na earthquake? Yes. Kutakuwa na earthquake?
Yes.
So in concluding, we would want to say the following: that the glaring man-made challenges facing our nation can only be resolved by ANC's realistic policies that will guarantee political, economic, and social tranquility for all Kenyans, all of us, the 45 million of us. So we welcome you tomorrow. Be ready for the earthquake. And wenye mnatazama mkiwa nyumbani, kama unataka earthquake isipite na wewe, ukuje Bomas. Kwa sababu hapa Bomas ndio inaanzia. Wenye wako nje ndio watachapwa na earthquake. Asanteni sana. God bless you. Hope to see all of you tomorrow. Invited all Kenyans and every Kenyan who believes in a more equitable, a more progressive economy for all of us. And we have invited our friends. And as Senator has said, we obviously cannot invite our competitors. And what we are saying is, even the OKA partnership that we are in at the moment, we've made it very clear. OKA will only make sense if the presidential candidate is none other than His Earthquakeness, Musalia Mudavadi.
Kwa majina naitwa Edwin Nabaria, niko part of the Youth League ya ANC. Na tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya preparation ya siku ya Jumapili ambayo mheshimiwa party leader wa ANC ametuambia kwamba kutaenda kuwa na earthquake hii Kenya. Na hii earthquake tumekuja, unajua earthquake kama inakuja lazima inakuja na mambo mengi sana. Na ndio maana tumekuja hapa preparation, ni kama tumekuja kumtengenezea njia so that ile siku ikilipuka ilipuke vizuri. Kitu cha muhimu sana ni kwamba sisi kama youth wa Kenya, unajua tukiwa hapa tuko na wakilisha wa mayouth wa Kenya mzima, ni kwamba tuogopi na tunaenda kumsupport Musalia Mudavadi hadi mwisho. Na Musalia Mudavadi si ati tunamsupport kwa sababu ni Mluhya ama ni nani, lakini kwa sababu at the moment the best presidential candidate wa Kenya ni Musalia Mudavadi. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Na tunaomba kila mtu, wale wenye tumekuwa hapa tukipita kwa njia, tuambie wengine tu kwamba tumekuja kuprepare saa hii kuwa tu hapa karibu polepole, lakini ikifika Jumapili kama si part of the earthquake, songa mbali, ukue mbali sana. Ndio tumewaambia na wakasema kwamba wamejipanga. Jumapili hakuna kucheza hapa. Tutakuwa nyuma ya Musalia Mudavadi, tumwezeshe aende State House. And we are not going to for anything less than that one. Na kwamba nakwambia kwamba wale wenye wamekuwa wanatuchezea miaka hii yote wanatuchezea, wanatuambia kwamba tumeogopa, sijui tunafanya nini. Nawaambia kwamba Musalia sasa hivi hajaogopa. Nakwambia if you know, hata kama mama, kama wewe uko hapa, if you know this one, is that however tall a woman is, we never urinate on the wall. And that's why we are today tunawaambia kwamba tumejipanga. Tumejipanga, Musalia arudi nyuma, na tunaenda wote kama Youth League tuko hapa, tumewakilishwa kila mahali, tunaenda kusupport Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama uko hapa, ukiangalia huko nyuma kote ni makala zero, luminous green, Na sisi wenye na white, yani Musalia Mudavadi inaonyesha ni chama ya ANC, na hii chama inaenda hadi kwa debe. Tunaenda kupata urais na we are not going there as wale wengine wamekuwa na quote ya kwamba tunaenda huko Musalia anaenda kuweka sijui anakuwa namba 2 aharibu kura. But we are not going there to force for a rerun, but we are going there to win presidency, and that's why we are here today. So I thank you so much, people. Tuende pamoja. Tukimalizia nasema tu ANC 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 Asante sana.
Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Oh, uko sawa sasa? Oh. Majina yangu naitwa Kivuitu James Msembi. Kivuitu ni mtu ambaye aliapisha Mwai Kibaki 2007, na mimi kama Kivuitu nataka niapishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi kama rais wa tano wa taifa letu la Kenya. Mimi niko na jambo moja kwa vijana. I'm the county youth spokesman wa ANC. Vijana tuchukue kura. Raundi hii vijana tuchukue kura kwa sababu bad leaders are voted by good people who do not vote. Kwa hivyo tuchukue kura vijana na to make sure kwamba Musalia Mudavadi anaenda kukalia kiti ya urais ya Kenya. Musalia Mudavadi ako na jambo moja, economic revival. Tunataka ku make sure kwamba watu wanapata pesa mfukoni. Kumaanisha pesa mfukoni ni kwamba tuko na economic liberation through Musalia Mudavadi. Musalia power.
Power.
ANC power.
Power.
ANC ANC Asanteni sana.
Uchumi bora. Uchumi bora.
Very brief. Asante sana.
Okay, kwa majina naitwa Tafli Norua, I'm the Youth League. Leo tuko hapa kuonyesha launch yetu tutakuwa nao on 23rd, which will be on Sunday. Tunataka kuonyesha Musalia tunamlove, tunampenda, I mean, tunamwelcome and we want to push. Tunataka Musalia aende State House. Na raundi hii wenye wanasema tunapangwa, hatupangwi. Ni sisi wenyewe tunafanya nini? Tunapanga Musalia. Na State House lazima afanye nini? Haingie. So sisi as youths tunajitokelezea, na bado tena naambia youths wengine wenye wako nje, mjitokelezee, mtoe kura, msiogope. Wanasema Musalia ni muoga, hatuko waoga. Round hii tumesimama na motive and we are moving on and we are growing strong. So Musalia power.
Power.
Musalia power.
Power.
Musalia wapi?
State House.
Asanteni.
ANC.
Uchumi bora.
Uchumi bora.
Pesa mfukoni.
Kwa majina ni John Abukuse na mimi ndio kiongozi wa vijana hapa town. Town namaanisha Nairobi. Sasa leo nina ujumbe mbili. Ya kwanza, on Sunday tuko na earthquake. Na hii earthquake ita happen kila mahali apart from hapa Bomas. Sasa kuwa ready kukuja kujiprotect wapi? Hapa Bomas. Kama wewe ni kijana na uko huko nje, tafadhali tunakualika hapa Bomas na tuta make sure kila mtu ako hapa ndani. Jambo la pili, kura manze, tuchukue kura kwa sababu Musalia round hii venye wanasema ako kwa debe, na hii debe ni yeye ndo number one. Wachana na ile maneno yenye mnaona sijui Musalia ana support nani sijui nini. Sisi tumekaa na Musalia na tunajua kwamba Musalia anafika wapi?
Debe.
Musalia anafika wapi?
Kwa debe.
Sasa kwa hivyo vijana tujitokeze, tuandikishe kura na tarehe 23 tupatane hapa Bomas juu vitu zitafanyika hapa zitakuwa normal. Ni hayo tu.